Walokole tunajitahidi sana kujibidisha kwa wazazi wetu katika imani kuliko tunavyojibidisha kwa wazazi wetu wa kimwili. Yaani mema mnayoyafanya kwa pastors, mngeyageuza myapeleke kwa wazazi, mngeona shift ambayo sio ya kawaida. Watu waliojitaabisha kukulea wanastahili jasho lako. Sio malipo, ni shukurani. Na si kwamba usipowapa inakupunguzia chochote kwao. No, you are still their son. Bado ni binti yao, lakini kuna namna zawadi na kufanyia nafasi kwenye moyo wa mzazi. Na remember, kuna baraka ya wazazi wa kimwili ambayo mtu pekee anayeweza kuiachilia kwako ni huyo mtu, sio baba wa kiroho. Kila mzazi ni mhudumu wa kiroho. Mungu anapokupa uwezo wa kuzaa, anakuwa pia amekupa uwezo wa kubariki uliyemzaa. Ndio maana unatakiwa ujifunze kubariki uzao wako, kwa sababu kuna aina ya baraka inaweza kuingia kwa watoto kupitia mzazi peke yake, haiwezi kutoka kwa mchungaji. Tujifunze kubalance haya mambo. Wazazi wa kiroho tumekukuta tayari ukiwa na wazazi wa kimwili. Mtego uko hapa, ukileta kwa pasta, najua maombi, nina misamiati mikubwa ya maombi, na unajua wiki tu iliyopita nimetoka mlimani. Kwa unapoleta unakuja unajua pasta atashusha moto. Ukimpima mzee wako nyumbani hajui hata kuomba. Mzazi hahitaji kujua kuomba ili kukubariki, anahitaji tu kufurahi. Ile furaha yake ndio baraka kwenye maisha yako. Vile wanavyosemaga, Mungu akubariki mwanangu. Huwezi kujua hiyo Mungu akubariki hiyo. Hiyo ni kubwa kuliko maombi ya masaa 8. Hakikisha unaufurahisha moyo wa mzazi wako.